Mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamempendekeza waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kindiki Kithure kuwa mwakilishi wao serikalini.
Mtazamaji, zaidi ya viongozi 40 ambao walikutana huko maeneo ya Nyahururu walidai kwamba jitihada za kuainisha mswala ama masuala ya maendeleo katika eneo hilo zinahangaishwa na siasa.
Walisema ni jambo la kusikitisha kuwa baadhi ya viongozi wakuu kutoka eneo hilo wanaendeleza siasa za mgawanyiko badala ya kuwaunganisha Wakenya ili kunufaisha eneo hilo kiuchumi.
Wabunge wa eneo la Mlima Kenya walikutana mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, kujadili masuala ya eneo hilo. Viongozi hao wakaafikiana kumtambua waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kindiki Kithure kuwa kigogo wa eneo la Mlima Kenya, wakidai kuwa eneo hilo limeathirika kutokana na siasa ambazo hazina manufaa badala ya kutetea maslahi ya eneo hilo.
There is need to have a linkage, a link that will create a nexus between us and the national executives on matters development. Accordingly, we as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country.
Aidha, waliahidi kutetea mfumo wa ugavi wa mapato utakaonufaisha eneo la Mlima Kenya. Wamedai kuwa baadhi ya viongozi wanapenda kutoa vitisho kuhusu majuto ya kisiasa ambazo zinatatiza juhudi zao za kushinikiza masuala ya maendeleo kupewa kipaumbele katika eneo hilo.
Our effort to consolidate the development needs of the people we represent and canvass for their realization has been frustrated by the lack of a focal point of reference around whom we can channel the interests and priorities of our people to the government for actualization. Instead, the Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization, pursuit and lobbying of the interests of the constituents.
Wakati huo huo, wengi wa wakazi wa eneo la Mlima Kenya Mashariki wanaunga mkono Profesa Kindiki Kithure kuwa kinara wa eneo hilo kwa asilimia 79, huku asilimia 24.9 wakipendelea naibu rais Rigathi Gachagua. Hii ni kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na kampuni ya Politrack Africa. Matokeo ya utafiti huo yaliyotolewa Alhamisi yanaashiria kuwa asilimia 69.1 ya wakazi wanampendelea Kindiki kuwa kinara wa eneo la Mlima Kenya kwa jumla. Utafiti huo ulihusisha sampuli ya watu 812 wote wa umri wa zaidi ya miaka 18 katika kaunti 9 za eneo la Mlima Kenya. Tilio Marco, Darubini.